Kikubwa ambacho tunafanya kwa kweli, tumeona matukio ya Panya Road Dar es Salaam, ni kweli, na kama mlivyoona baadhi wamekamatwa, baadhi wameuawa. Sisi kwa hapa, kitu cha kwanza, kwa sababu wananchi ndio wanaoathirika na matukio, kutoa taarifa kwa wakati, lakini sisi pia tunafanya ufuatiliaji wa karibu. Ndio maana tunafanya operation za mfululizo mchana na usiku kubaini. Lakini kama hatupati ushirikiano kwa wananchi, maana yake sisi kazi inakuwa ngumu. Kwa wananchi tupe ushirikiano, sisi tunapopata taarifa tunazifanyia kazi kwa haraka ili kuhakikisha kwamba kama ni watuhumiwa wa aina hiyo, basi tuhakikishe wamekamatwa na hatua sheria imechukua mkondo wake. Mtuhumiwa huyu amejipatia jumla ya fedha kiasi cha shilingi milioni 150 kutoka kwa wakazi wawili wa mkoa wa Iringa ambao ni Abdalla Huel ambaye alitapeliwa kiasi cha shilingi milioni 100 kwa ahadi ya kuuziwa gari aina ya Howo. Na mwingine wa pili anaitwa Isaya Edward ambaye alitapeliwa jumla ya shilingi milioni 50 kwa ahadi ya kuuziwa gari aina ya Howo. Lakini pia amejipatia fedha kwa njia ya udanganyifu kwa watu mbalimbali katika maeneo mengine. Huyu mbinu anayotumia ni kwamba anaahidi kuuzia gari, unalipa fedha, lakini matokeo yake gari hupati.